Kenyans, politics is getting more and more interesting. The day before yesterday, Kiharu Member of Parliament, that is Ndindi Nyoro, declared that he has officially shifted from UDA to another party which is called People's Party Kenya. Many Kenyans wondered why Ndindi Nyoro could not shift from UDA to DCP party or from UDA to Jubilee Party ama hadi wa Kenya from UDA to DP. Pale Mount Kenya region wanakuanga na party mingi ambao wana support the one term movement. Why Ndindi Nyoro aliweza kuwa the party leader of People's Party Kenya? And if you can remember very well, Ndindi Nyoro said that that party, it is not his party. Ameweza kuchaguliwa kama the leader aweze kuwaongoza, na sasa Wakenya wanashindwa hiyo party ni ya nani? As we all can remember, Rigathi Gachagua said that very soon Mr. Excellency William Samoei Ruto will bring so many parties in Mount Kenya region in order to divide the Mount Kenya region votes. Pale Murang'a County aweze kuleta hiyo party ya Ndindi Nyoro, pale Laikipia aweze kuleta another party of Mwangi Kiunjuri, alafu akienda pale Mount Kenya East aweze kuleta kina CS Ruku agawanishe the Mount Kenya, my people. And so very soon Ndindi Nyoro, if he announces that he will vie for presidency in 2027, kwa sababu ujua the one term movement, my people, wameweza kudeclare wataungana. If it's Gachagua, watu wote watasupport Gachagua. Kama ni Sifuna, watu wote watasupport Sifuna. And so if Ndindi Nyoro declares that he will vie for presidency in 2027, alafu aseme he will not support other one term movement, my people, that will be the end of Ndindi Nyoro political career. Kwa sababu gani, my people, nasema hivi? If you can go pale Mount Kenya region, my people, watu wa Mount Kenya region wameweza kukasirika and they all knew that kuko na some parties, Ruto secret parties ambazo zinatengenezwa kisirisiri in order to divide the Mount Kenya votes. And so sahi wanagojea tu hivi kiasi Ndindi Nyoro declared that he will vie for presidency. Hapo ndio watu wa Mount Kenya region wataamini that Ndindi Nyoro ameweza kutumwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto. I'm saying that this will be the end of political careers of Ndindi Nyoro kwa sababu pale Murang'a County kuna this woman rep ambaye anaitwa Betty Maina. Betty Maina, my people, kuko na the likes of Betty Maina, kuko na Kimani Ichung'wah, kuko na maleaders wengi pale Mount Kenya region ambao wana support Mr. Excellency William Samoei Ruto. Lakini ukienda pale kwa ground, the ground is bitter. Bado wanawaambia is one term. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu wana support Mr. Excellency William Samoei Ruto, and we all knew the Mount Kenya peoples wana support the one term movement. And so Ndindi Nyoro tunamfavor kwa sababu wewe tunaona ni one term movement. Anasema eti anafanya kazi na Rigathi Gachagua. Yesterday he had a rally pale Murang'a County and he declared that yo wamekaa chini ya Rigathi Gachagua, wamekaa chini na watu wote wa opposition, my people, but Kenyans, we have not seen them together. Anakuja kusema hivi in order to confuse the wananchi ati hiyo ni one term movement. Before you continue, let's check this video usikie vile huyu jamaa alikuwa anasema, au sio? Yeah.
Mimi niliona juzi viongozi wa ile wheelbarrow ati wakati niliongea, kwa sababu wanataka kuonyesha walikosana na viongozi wengine kwa upinzani, ati wanaanza kuniambia congratulations. Mimi nataka niseme hivi, kama Ndindi Nyoro, kama wewe uko katika wheelbarrow, uko katika hii serikali sasa, na wewe kazi yako imekuwa ni ya kutukana viongozi, kama wewe umetukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, People's Party haina nafasi yako, enda msikizane na yeye. Kama umekuwa mtu wa kupeleka fujo kanisani, ati ufikirie kuna People's Party, People's Party haina nafasi ya watu wa fujo ya kanisani. Na kwa hivyo wale wanafikiria kwa sababu mimi sinaga fitina na mtu, wale wanafikiria ati watakuja kujificha ficha hapa. I want to tell them I have a bigger agenda. I have more work on my plate. Kama mlikosana na mheshimiwa yeyote, na especially wale wamekosana na Mheshimiwa Matiang'i, mnamtukana. Nyinyi mmetukana Mheshimiwa Kalonzo.
Nyinyi mumekuwa kazi yenu ni kutukana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mnajua kwake nyumbani, muende msikizane na yeye. People's Party haina nafasi ya watu wa matusi na watu wa fujo.
Kenyans, do you remember the Moi era? Wakati ambao aliweza kutumia sijui Matiba, akatumia Peter Kenneth in order to separate the votes of Mount Kenya region. What's happened next? Moi aliweza kuwin, lakini hao watu wote, my people, they lost the popularity. And so this time Mr. Excellency William Samoei Ruto ataweza kutumia Ndindi Nyoro aweze kugawanisha the Mount Kenya votes, my people. By mistake Mr. Excellency William Samoei Ruto aweze kulose, kwa sababu it's obvious lazima aweze kulose in 2027, kwa sababu wanasema one term, na ukiona Waluo wakiwa wameshikana ati kushikilia huyo mtu, jua tu lazima Mr. Excellency William Samoei Ruto atalose. And so Kenyans, in 2027, after Mr. Excellency William Samoei Ruto loses na Ndindi Nyoro akuwe alikuwa ametumika, alikuwa amesimama kama the president, my people, Ndindi Nyoro popularity will come to an end. Hata kama amepewa pesa ngapi, but his politics, his political career will come to an end. Kwa sababu gani, my people? Haezi rudi pale Murang'a County. Wakenya washajua ni mole. Haezi rudi Murang'a County ati kuja to vie a senator or a governor. He cannot even vie a national seat in national politics kwa sababu watu wote wanajua ni Ruto small. You know, sahi, my people, this is the reality, na acha ukweli ito ukweli, my people. Watu wote wana support Mr. Excellency William Samoei Ruto. Jua tu pale 2027 wanaenda nyumbani. Kwa sababu gani? Kenyans wameona manzee, wamechoka. Yani Kenyans wamechoka kabisa na huyu mtu, my people. Alafu wewe na unataka kuchaguliwa another two term, unakuja una support Mr. Excellency William Samoei Ruto na unajua tu vile Wakenya wako. Ndio kunaambianga aje in politics, my people. Kama unataka kukuwasaidia the people, kama unataka yani kuchaguliwa, kuwa saidia the people. Lakini kama hutaki kuchaguliwa, support government, kwa sababu tunajua tu vizuri kura zinatoka kwa ground na si government watamchagua, ni wananchi wa Murang'a ama ni wananchi wa Kenya wataweza kumchagua. And so that's why I'm saying that Ndindi Nyoro political career will come to an end very soon if he is Ruto's mole. Lakini we hope so, hatakuwa the mole, my people. We hope mazee ni one time, ni vile tu kuko na a lot of confusion, but akikuwa mole, oh sorry Ndindi Nyoro, this will be the end of your political career. Subscribe, hit the notification button, like this video, and also leave opinion under the comment section below.